Kwa nini wewe? Eh?
Na tatizo lako wewe ndio hilo, unapayuka sana mdogo wangu siku hizi.
We vipi? Kwa kama unaniongelea utumbo nisipayuke. Cha maana huna kuongea kwenyewe huwezi.
Tatizo mdogo wangu, tangia uanze kuishi huku Uswahilini, umeshakuwa kama biindu.
Hizo habari sizitaki. Tena usiniletee habari za, yaani tutajaziana watu hapa sasa hivi, umenielewa? Tutajaziana watu hapa sasa hivi. Kama kazi huna katafute kazi ya kufanya. Sio unakaa unaweza kumfuatilia dada yako ili iweje? Wakati mimi dada yako niachane na Mudriki ili iweje? Nipo live na uba zito. Yule Mudriki muone kama shemeji yako, umenielewa? Utake usitake, yule ndo shemeji yako. We vipi? Macho yako utafikiri unatunga uzi gizani. Nyo, niachane na Mudriki ili iweje? Nakula masaa 24 kwangu pale ninapokaa nilipia kodi. Ninachokitaka chochote ananihudumia. Simu hii smart, si nilikuwa na kiswaswadu pale kwenu. Smart kaninunulia smart. Sijui unanielewa. Afu leo achana na Mudriki. Niachane na Mudriki ili weje? Unataka nikae na wewe? Umenitafutia bwana au? Umenitafutia bwana? We vipi? Tena ukae kwa kutulia, mimi dadako sio mkeo. Nyo, kama una kazi katafute kazi. Hem, kwenda huko kidevu kile kako na benchi. Kaka mama anapenda mimi kunifuatilia. Yaani ananifuatilia mimi kama mkewe. Ananifuatilia mimi kama demu wake. Kwa sababu gani? Tena ananifuatilia hata amani mimi sina. Nimetoka hapa, nimeamua kwenda kutafuta furaha yangu. Eh?
Kwani wewe Momo amefanya nini?
Kuna siku nilikutana naye kaka Momo. Tena kama Mungu tu nilikuwa na mpenzi wangu na nikamuelekeza, huyu shemeji yako muda wowote, saa yoyote, ukiniona naye sitaki uniletee shobodundo. Tena sitaki aniletee kimbelembele front. Lakini nashangaa amenitafuta kwa muda wake anakuja kuniambia, ah, yule achana naye. Niachane naye? Na achana naye vipi mtu ambaye ananisaidia? Yaani hapa mpaka na damshi nang'ara hivi kwa sababu yake. Toka nitokie hapa mamangu hujawahi kunitumia hata buku. Sio kama nakusimanga. Mimi nasema kitu ambacho kipo. Hujawahi kunitumia shilingi 10 yako wewe. Nasaidiwa na yule mkaka. Nakula, nakunywa, chochote mimi ninachokitaka napata kwake yeye. Na isitoshe pale ninapokaa, yeye ndo ananilipia kodi ya nyumba. Leo yeye anatoka huko tu jitu, lisha naniliu, lishakuta bangi yake ananiambia yeye achana naye, niachane naye atanihudumia yeye mimi. Nimekaa hapa kasha siku moja kuniletea hata losheni ya buku, kashawahi hata kunitumia hata 100 hajawahi. Leo hii ananiambia mimi niachane naye mtu ambaye ananisaidia. Eh? Yaani mpaka hivi na damshi. Na afu isitoshe pale ninapokaa yeye ndo ananilipia mimi kodi ya nyumba. Anatoka tu huko eti achana naye. Niachane naye, yaani yeye ndo atanipa mimi furaha. Eh? Nakuuliza, huyo mwanao ndo atanipa mimi furaha? Tena sitaki. Tena naomba ukae naye chini umkomeshe. Habari za kipumbavu kunifuatilia mimi kama mke wake sitaki na sipendi. Oho.
Kwa hiyo ndo naondoka?
Naenda ndio.
Ehe. Afadhali nilipokuja. Hivi wewe Momo, mimi nitapokea mashtaka mundani mpaka lini? Nakuuliza, nitapokea mashtaka mundani mpaka lini? Na kwa nini unapenda sana kufuatilia mahusiano ya watu? Eh? Hivi unajua furaha za watu wengine ni mapenzi yao?
Lakini mama, mbona mimi sijakuelewa unamaanisha nini?
Hujanielewa kitu gani?
Habari yako bwana mdogo? Baby.
Baby.
Wow.
Niambie.
Unalelewesha na mahaba, mapenzi, mtoto wa kike.
Asante. Momo. Babako sana kusalimia.
Mwanao sasa hivi amekuwa kibaba baba. Kwa hiyo muache. Na hili jambo linaweza lika mkosti. Wazungu wanasema hivi, likamkosti. Lakini mke wangu, kwa nini unafanya hii shughuli wakati hiki kimomo kipo?
Baby, sasa unafikiri nitafanyaje? Yeye ndio kwanza anaingia.
Ah, mimi nilikukataza bwana usifanye. Huyu mtoto wako kidogo ana matatizo ya problem. Najua unamfundisha kwa vitendo, maanake watu wengine mpaka vitendo ndio ataelewa. Naomba twende ndani ukanihudumie mke wangu. Nimekumisi sana. Twende ukaniridhishe mumeo. Lakini mama Momo, hiki kimomo si kiende kikacheze na watoto wenzie.
Eh, atoke hapo anafanya nini sasa?
Wewe, hebu nenda kacheze na watoto wenzio. Nipo ndani na mama yako, tuna shughuli maalum.
Nataka kumfurahisha mama yako sasa hivi. Ndio. Kacheze huko unapoenda kuchezaga na watoto wenzio akina Pepe, akina Mshingeli na nini na
Una maana gani ya kunipigia ile simu kuniambia oh, achana na huyo mwanamume wako? We kama nani labda?
Shangazi, mimi nimetambua makosa yangu na ndio maana nimekuja hapa kuja kukuomba msamaha.
Ulitumwa au uliagizwa?
Hapana shangazi. Ila kaa ukijua mimi mdogo sana kwako. Lakini inabidi unisamehe tu shangazi yangu, wewe ni shangazi yangu.
Yaani mtoto mdogo kama wewe ukanifunza mimi achana na mwanamke, unataka unigee wewe utamu? Unataka unigee wewe utamu?
Sasa shangazi, hayo maneno gani ya kuongea? Na unajua hapa hii ni sehemu ya wazi. Wewe unaweza kuniambia mimi maneno hayo?
Ungelijua wewe kama umekosea usingenipigia mimi simu kuniambia oh, achana na wewe mwanamume wako. Ili iweje? Na ni bora ulivyojileta kuja kuomba msamaha, nilikuwa nataka nikujie kwa kwani nikufanyie timbwili ambayo hujawahi kuliona, umeelewa wewe? Tena iwe mwanzo na mwisho leo kunipigia simu zako za ajabu ajabu. Sawa?
Basi shangazi, naomba unisamehe mimi, nimekosa.
Haya sawa, nimekuelewa. Karibu.
Nikikwambia naomba iwe siri yetu sisi wawili tu.
Kuhusu hilo hata usijali. Siri ngapi ninazo za kwako? Kuhusu ule demu wako ule mwanafunzi. Mbona sijamwambia mtu? Alafu unajua kama kakake alinifuata. Kanifuata kaniuliza, ehe, nataka uniambie huyu mdogo wangu ana mahusiano na nani? Lakini nilichokifanya pale ndugu yangu, kaa Yuda anavyomkana Yesu msalabani. Sikumwambia, kwa hata usijali.
Umemwona huyo kaka yake? Huyo kaka yake huyo mwanafunzi. Huwezi kuamini ndugu yangu. Ndio kawa babangu mdogo ndani.
Ha?
Ndio hivyo sasa. Yaani ninavyokuambia hapo mambo yote yamepanga nyika, ni hata hayaeleweki. Humu ndani unavyotuona, naishi mimi na mama tu. Dada hayupo, shangazi hayupo, wote wamehama.
Jamani.
Wewe unanicheka.
Anafurahi kuona ubwabwa na mlenda rafiki yangu umechanganywa pamoja. Maana lakini pole sawa. Mimi hapo cha kukushauri rafiki yangu hata sielewi. Sasa kwa nini uliamua kufanya hayo?
Nayafanya haya yote Shikorobo kwa sababu yule bwana mdogo, yule rafiki yako alionifanyia mimi yaliniuma sana. Hakuna usichokijua dhidi ya matatizo yote yaliyopo ama kitu chochote ninachokifanya kupitia familia ya Momo, hakuna usichokijua. Kwa sababu wakati Momo na mshauri aachane na mdogo wangu, akawa ananijibu kwa kashfa. Hadi kwako wewe nilikuja nikakwambia hivi, kamwambie Momo aachane na mdogo wangu. Wewe ukaja ukaniambia, bwana Mudriki, kwa nini tu mdogo wako simwache na Momo, anapendana, usije ukawachanisha, mdogo wako akapata matatizo, sijui na nini, sijui na nini. Lakini mwisho wa siku hata yeye nilimwambia kwamba nitakuja kufanya kitu fulani ambacho kitakuuma zaidi, na ndio hichi ninachokifanya. Yeye alitembea na mdogo wangu, akawa anajinasibu, akawa ananijibu jeuri. Na lengo langu mimi nikwambie tu, sina lengo la kumuoa mama yake Momo, sina lengo la kumuoa shangazi yake Momo, sina lengo la kumuoa mdogo wake Momo. Yaani hawa watu nawatumia tu kama starehe. Yaani lengo langu aumizwe Momo, na ndio maana kuna siku mimi pale alikuja Momo nikatoka na kanga, nikavimba pale, nikajifanya sio nini nini na vimba. Lengo aumie, na akiumia yeye ataachana na mdogo wangu. Yaani hapa ni kama jambazi ameenda kumteka mtoto wa tajiri. Kwa hiyo jambazi alikuwa na matatizo na tajiri. Kwa hiyo arudishwe mdogo wangu katika himaya yangu na asiwe na mahusiano naye, na mimi hapa nitaachana na familia yake.
Lakini unavyofanya sio vizuri. Unajua unatumia adhabu kubwa sana kulipiza kisasi chako. Unaumiza hata wasiohusika.
Wewe kamshindilie maneno Momo, kamwambia hivi, Momo, usipoachana na mdogo wake na Mudriki, basi hata Mudriki hatoachana na mama yako, dada yako pamoja na shangazi yako. Na akamshauri, nenda kamshauri, kamwambia hivi, ili jambo liishe, kwa sababu hata mimi nishachoka kufanya nao mapenzi kiukweli kabisa.
Ili jambo liishe, mwambie Momo akamshauri mama yake ama akamwambia kweli mama yake kwamba huyu mtu kaja hapa kwa ajili ya kulipiza deni tu, hana mapenzi na nyinyi. Kama uliniita kutaka kuniuliza kwa nini nafanya hivyo, wewe mwenyewe unajua. Ikiwa kama ni wewe ama yeye, mfuateni yule mama au mfuateni shangazi ama mfuateni yule mdogo wake, karibu mburusheni, kwa sababu mimi hakuna kitachoniuma. Mimi nishatimiza azima yangu. Yaani kama ingekuwa masheti ya mganga nishayamaliza. Hapa nasubiri tu matokeo.
Bana ngumu, utasema mua kunguni. Maana kunguni mmoja tu akikutanda kwenye nguo, basi umewasababishia kifo hadi wengine waliopo kwenye godoro. Mambo.
Fresh, niambie.
Kwema, sijui wewe.
Ah, mimi nipo poa tu. Japo sio sana. Vipi? Naona mnipigia simu. Unataka kuniambia nini? Ndio jambo jema nini?
Ya, ni kweli. Ila sijajua kama utakuwa na muda kati ya leo au kesho.
Yaani na muda hata sasa hivi ukitaka tuonane tunaonana. Yaani ni wewe tu nipange tukutane wapi? Maana hata mwenyewe sipo nyumbani sasa hivi. Nipange tu tukutane wapi tuongee, maana yani sipo fresh.
Na wewe haraka haraka ina mbaraka. Basi tufanye kesho, sawa?
Poa bwana, usije ukakawia maana ili jambo mimi lishanitinga ndugu yangu. Na sije nikafanya maamuzi mabaya bure.
Nakuona mwenyewe umekuwa kidogo dogo. Kama kidonge cha Pilton, mara kulitafuta mara kulipata.
Tatizo lako ndio hilo, ushaanza tena kunisimanga.
Hata usijali besti yangu. Nitakupigia mwenyewe kesho kama nitakuwa na saluni.
Poa bwana.
Haya, poa, usijali.
Kwa shangazi ndo kama ulivyosikia, mimi pale nyumbani nishatoka, nimehama sasa hivi na katangu huko na mzee baba.
Umefanya la maana mwanangu, maana pale maisha mliokuwa mnaishi sio mazuri. Kila kukicha mara mmepigana, mara mmetukanana, mara mmebwatizana, yale ilikuwa sio maisha mazuri. Lakini sasa hivi jinsi ulivyojiamulia kwenda ukaa huko na yeye yuko huko, mimi naona kama afadhali. Kwanza hadi ukupendeza umependeza. Na kimwili kidogo mwanangu umepata. Na ndio maana mimi nikajiamulia ngoja nikajipangie zangu huko niangalie maisha yangu. Namshukuru Mungu.
Yaani mimi pale nilikuwa kama nipo jeshini, sina amani, kila nalolifanya kwa Kamomo kwa kibaya. Nikifanya hivi navutwa mara ni yani adhabu juu ya adhabu, utafikiri nipo jela ya watoto. Yaani kwa napata shida anti.
Lazima, maana yule naye akikunjia tu uso tayari ugomvi ndani. Unafikiri kingetokea nini hapo?
Yaani ndio hivyo anti yangu. Basi haya ndio hivyo shangazi yangu, maana tena ndio kimya, unipigi hunitumii message. Yaani najiuliza au shangazi naye tena ananichukia mimi kama Momo.
Mimi siwezi kukuchukia. Wewe mtoto wangu nikuchukie ili iweje? Siwezi nikakuchukia mwanangu, nakupenda mpaka kiasi cha mwisho.
Wewe unapendeza anti.
Lazima nipendeze. Na wasiwasi gani au na pressure gani?
Hapo we
Nakula masaa 24. Napumua masaa 24 tena bila ushuru. Uone lazima ninenepe. Na wasiwasi gani?
hapo sasa.
Maana jinsi anavyonibana na kwa kama kufuli.
We we we
Sitoki siendei. Sokoni wote, wapi wote, ninavyokuambia tunazurura kila kona mimi na yeye.
mmegeuka Wapemba,
Tena Wapemba wanapita wima. Sasa hivi sisi tuko kama Waarabu.
kupelekana hadi masokoni.
Sana lazima nipeleke, sikunipeleka mimi ampeleke nani?
Hapo ndo ndoa bado.
Hatari. Mapenzi ninayopata kwa mjomba wako ni shida, sio siri. Kwa jinsi anavyonipenda mpaka yani mpaka karaha tena.
Ayo usimsifie sana, maana ukianza kumsifia yako na mimi nitaanza kumsifia wangu.
Hivi nafanya mpango nije huko kwako nije kumuona huyo bwana mkubwa huyo. Nimwangalie, maana mimi nikimwangalia mtu tu uso namjua huyu mstaarabu sio mstaarabu.
Shangazi, mbona tena unataka kunipa homa za jioni?
Homa za jioni hizo vipi?
Maana mimi tena kwa yule mkwe wako tena ndo nimekufa, nakwambia nisha kila kitu nipo ovyo ovyo, bado kusafirishwa tu. Leo hii unakuja kumuona unaanza kuniambia huyo hafai, ana kidevu kampu, usiwepi basi sijui ni na nini na nili ushangazi si utananili utanyonyesha jamani.
Wewe sikunionyesha sababu nakujua unaga ubabaifu mwanangu. Utakuwa umechagua hapo kitu kilichokuwa sahihi.
Wewe. Ai, ulijuaje?
Sana. Lazima nijue mwanangu.
Alafu anti, si ndio nasikia shangazi ndo baba.
Mimi baba yako nilobakia.
Wewe ukae kwa kutulia muda wote, saa yoyote unaweza ukaletewa barua.
Sana.
Hiyo barua ikija nawapigisha ndoa.